Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, hamdan liman ittaqa hadhihi ad-dunya al-faniya wa awjada lana al-akhirati al-baqiya, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi a'adda lilmu'minina ad-darajata al-'aliya, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu imamu man qama Allahu fihi fahuwa fi 'ishatin radiya. Sallallahu wa barak ala nabiyil ummi hadi ila siratil mustaqim. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minna wa iyyakum min adhabin nar. Ikhwani fillahi, ahbaba rasulillahi, usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla fi ula. Ala almar'i an ya'rifa anna almauta babun wa kullu nnasi dakhiluhu. Ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru, ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdhi al-ilaha wa in khalafta fannaru. Huma mahallani ma lilmar'i ghayruhuma, fanzur linafsika liayi dari takhtaru. Ndugu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula. Ni lazima kila mmoja atambue ya kwamba hakika mauti ni mlango na watu wote wataingia kupitia mlango huo. Laiti ungejua kuna makazi gani baada ya mlango huo. Baada ya mlango huo kuna makazi ya aina mbili. Baada ya mlango huo kuna makazi ya kheri mazuri ya peponi kwa yule ambaye aliyekuwa tayari kuyatenda matendo yenye kumridhisha Allah Mola wake. Na baada ya mlango huo kuna makazi mabaya ya motoni na ya shari kwa yule ambaye aliyekuwa tayari kwenda kinyume na Mola wake. Hayo ndiyo makazi mawili kwa mtu. Hana mtu makazi mengine sio moja ya mawili hayo. Itizame nafsi yako, ni makazi gani itaingia na itachagua baada ya kifo. Ndugu Waislamu, hakika maudhui ya hutuba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia fatwa nyingi za mitandaoni na athari na uhatari wa kuchukua dini kwa kila anayezungumza. Fatawa al-internet wa khataru al-akhdhi an kulli mutakallimin, uhatari wa kuchukua baadhi ya fatwa na kufuata fatwa za mitandaoni na ubaya wake na mafikio yake. Ndugu Waislamu, fatwa nyingi sasa hivi au fatwa sasa hivi zimekuwa nyingi mitandaoni. Kila mtu sasa hivi amekuwa shekhe mitandaoni. Mtu amekurupuka huko usiku, ameota na ameoteshwa na majini na maruhani yake kichwani, akiamka asubuhi tayari keshakuwa shekhe, anatafuta kamera ilipo, anaipiga picha na kujirekodi.
Kisha baada ya hapo anajiposti na kujitupa mtandaoni, huku akiwa anatoa fatwa na yeye tayari kashakuwa shekhe. Ndugu Waislamu, mambo ya fatwa katika dini wachiwe mashekhe na wana wa vyuoni. Naam, la sivyo unapotosha na kupoteza watu kwa kuingia katika bahari isiyokuwa yako. Hivyo kama wewe ni mchezaji, ni mtu wa michezo, endelea na michezo yako. Kama wewe ni tabibu mitandaoni, basi endelea na utabibu wako tu. Kama wewe ni mhubiri wa kawaida, basi endelea na uhubiri wako. Kwa nini? Kwa sababu utakapokuwa ni mwenye kuingia katika mambo ya kiilmu ambayo huna ujuzi nayo, ambayo huna elimu nayo, inaweza kukupelekea pabaya na kuharibu dini kwa ujinga usio na maana. Ndugu Waislamu, mimi kama mimi siko hapa na sitaki kuingia katika kutoa fatwa juu ya jambo fulani. Hayo ninawaachia mashekhe na wana wa vyuoni, isipokuwa kitu ambacho inatakiwa na inapaswa tukifahamu, kuna mambo mbalimbali ya ikhtilafu kwa wana wa zuoni wa Kiislamu ndani ya fiqhi za Kiislamu, na kila mwana wa chuoni ameelezea jambo ambalo lina ikhtilafu. Jambo hilo amelielezea kwa namna ya alivyoona na alivyopokea kutoka katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo bila ya kuyajua hayo na usipoyafahamu hayo, unaweza ukakurupuka na ukaleta tafrani katika dini. Ikhwata alislami wal iman, khataru talaqi min al-internet duna tathabbut, wa hatari wa kupokea fatwa mitandaoni pasi na kuzichukulia uthabiti na kuzithibitisha. Ndugu Waislamu, ndani ya Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika surati Nahli aya nambari 43, Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa ilmu ikiwa nyinyi hamjui. Ndugu Waislamu, sikiliza Allah jalla jalalu, maelezo haya hakusema waulizeni watu wa internet, waulizeni watu wa Facebook, waulizeni watu wa WhatsApp, waulizeni watu wa TikTok au waulizeni watu wa Instagram, bali amesema waulizeni watu wa ilmu. Leo mtu anafungua account, ana kamera iliyokuwa nzuri, ana sauti iliyokuwa nzuri, amevaa kiremba na kanzu, kisha anaanza kutoa fatwa katika dini ya Allah pasi na ilmu ya kutosha. Na watu wengi wameacha kuchukua na kuwauliza wana wazuoni wakubwa, na wanaanza kuchukua dini yao kwa kila anayeposti video mtandaoni. Ndugu Waislamu, al-ilmu dinun, ilmu ndiyo dini. Ndugu zangu, hayo ameyazungumza mwana wa chuoni Muhammad ibn Sirin rahimahullahu alayhi, anasema inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman taakhudhuna dinakum, hakika jamani, hii ilmu ndiyo dini, ilmu ndiyo dini. Sio kila anayezungumza kuhusu Qur'ani au hadithi anafaa kufatwa, ndugu zangu. Na laiti ingekuwa wewe ungepata kuumwa na moyo ndani ya kiwiliwili chako, ndani ya mwili wako, Bila shaka usingekubali hata kidogo kutibiwa na daktari au na mtu asiyekuwa daktari. Hivyo hivyo, kwa nini ukubali dini yako ufundishwe na mtu asiyejua elimu yake? Ikhwata alislami wal iman, hadha min alamati saa, hadha min alamati akhir zaman. Hadha qawlu nabiy sallallahu alayhi wasallam alladhi sahahahu al-Imam Bukhari wa Muslim fi sahihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama. Ndugu Waislamu, hii ni dalili ya zama za mwisho, hii ni dalili ya kiyama, na ni maneno na ni maelezo aliyoyaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi ambayo amethibitisha al-Imamu Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika Allah haitoi ilmu kutoka na kuinyakua katika vifua vya watu. Mtu ameamka asubuhi anajikuta ilmu hana, mtu mara anajikuta amesahau kila kitu. Allah hainyakui na haiondoshi ilmu kutoka katika vifua vya watu kwa namna hiyo. Anaitoa vipi sasa? Allah anasema, Mtume anasema, walakin yaqbidhu alilma biqabdhi alulama. Allah jalla jalalu anaiondoa ilmu kwa kuwachukua wana wazuoni. Sikilize, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ameeleza ya kuwa baada ya wana wazuoni kupungua, watu watafanya na watu wasiokuwa na ujuzi na wasiokuwa na ilmu kuwa viongozi wao wa dini. Naam, na hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu. Sasa watawauliza maswali ya kisheria na watawauliza maswali ambayo katika dini, hapo ndipo watatua fatwa bila ya ilmu. Watajipoteza wao wenyewe na watawapoteza wengine. Na hii tunashuhudia ndugu zangu majambo haya. Naam, unamkuta mtu anaulizwa jambo, ni jambo ambalo limekuja katika dini kwa munasaba wa ikhtilafu za wana wazuoni. Yeye akija anatoa fatwa ya upande mmoja, imma kwa kuwa yeye ni mshabiki katika jambo hilo, na upande wa pili au rai ya pili au maelezo ya pili ya mwanachuoni mwingine hayaoni, hayapendi, basi hapo ndio atatoa fatwa. Lakini katika fatwa hiyo na anatia msisitizo wa hali ya juu, ikiwa pengine anaona wengine wanaofuata fatwa na rai fulani wamepotea na wamepotoka. Na hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu, mambo ya ikhtilafu yapo, lakini unamkuta mtu amebezi katika jambo, kisha baada ya hapo mwingine anapindukia na kupituka kabisa, anawatoa wengine katika Uislamu kwa sababu ya rai. Ndugu Waislamu, ninarudi kwenu kwa mara ya pili kupata kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima kunako kuitekeleza amri ya Mola wangu, na ninamwomba Allah jalla jalalu sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu. Ninamwomba Allah atuhifadhi nyuma yetu, mbele yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, juu yetu na hata mpaka chini ya nyayo zetu, kwani yeye Allah jalla jalalu ni muweza juu ya kila kitu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, adabu talibil ilmi ma'al fatawa, adabu ambazo anapaswa awe nazo na ashikamane nazo mtafutaji wa ilmu, lakini na yule ambaye anayetafuta fatwa juu ya masala fulani. Ni yapi ambayo anapaswa azingatie? Kwanza kabisa azingatie na amthibitishe anayetoa fatwa huyo, je, yupo au hayupo? Kuna watu yeye anaandika jambo fulani, Katika simu yake, anataka kufahamu na kujua, kisha akishapata fatwa ya jambo hilo bado anatosheka na hayuko tayari kuendelea kufanya upekuzi uhakika wa jambo hilo. Kwa hivyo amtafute na athibitishe anayetoa fatwa, je, yupo au hayupo? Lakini kujua elimu yake na walimu wake ni kina nani. Naam, wapo watu ambao hana shekhe, hana mwalimu, hana historia, ni nani? Hata sheitani ni shekhe. Ashaitanu sheikhun liman la sheikha lah, sheitani ni shekhe kwa yule ambaye hana shekhe. Je, huyo anayekupa fatwa katika jambo hilo yeye ni nani? Elimu yake ikoje? Lakini silsila na mwalimu wake ni nani? Lakini arejee mtu huyu ambaye ni mwenye kutafuta fatwa, wana wazuoni wanaojulikana kwa ilmu na uaminifu. Naam, kuna watu ambao hawana uaminifu na ni matapeli mpaka katika masala ya ilmu. Lakini na asijengee dini yake juu ya klipu moja ya dakika 2 mpaka 3. Unaingia katika mtandao unakutana na klipu fulani, kisha klipu hiyo ukaichukua. Baada ya kuichukua klipu hiyo ukaijengea dini yako au ukaijengea kuwa ndio dini iko katika hali na munasaba wa namna hiyo, bila kuuliza na kuangalia na kupekua kujua ni sahihi au sio sahihi. Kila mmoja yuwafahamu ya kwamba ndani ya mitandao kuna vitu vya ajabu. Mtu anaweza akakurupuka, ima anatafuta viewers ama anatafuta wafuasi, anakuja na jambo ili na yeye ajulikane. Sasa unapokuwa unatafuta masala ya kisheria katika dini yako, ikiwa kweli wewe unahitaji kujua masala ya dini yako, kuwa na tahadhari katika kuingia ndani ya mitandao ya kijamii. Lakini ewe mtafutaji wa fatwa na masala dhidi ya dini yako, muombe sana Allah Jalla Jalalu akuonyeshe haki ilipo. Ndugu Islam, Abdullah ibn Mas'ud, moja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ya kuwa anayetaka kufuata mifano basi afuate mfano wa watu waliotangulia. Kwa sababu gani? Hao waliokuwa hai ni watu ambao hawajasalimika kabisa na fitina. Naam, ndio wapo watu wapo tayari kutoa fatwa za uongo kwa ajili ya maslahi fulani, na hilo ni jambo ambalo liko wazi na kila mmoja anaona. Mtu amewekwa mahala fulani, yuko tayari atoe fatwa ambayo fatwa hiyo haiko sahihi, ili tu kwa sababu analipwa au anaangaliwa kwa namna moja am nyingine. Yani yuko tayari kuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuipindisha na kuipotosha haki kwa ajili ya maslahi yake, kwa ajili ya maslahi yake. Lakini akasema wasbir nafsaka ala sunna waqif haithu waqafa alqaum, ilazimishe nafsi yako kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usimame Muislamu wewe pale ambapo waliposimama wema waliotangulia. Ndugu Waislamu, wito wangu kwenu, mitandao ni neema kubwa ikiwa itatumika vizuri, lakini mitandao inaweza kuwa mlango wa upotevu ikiwa tutachukua dini kwa kila anayezungumza mitandaoni. Ndugu Waislamu, wapo baadhi ya watu leo katika mitandao hii ya kijamii anasimama na anazungumza wazi wazi kabisa, anakuambia hakuna adhabu za kaburini. Naam, yupo mtu anathubutu kuzungumza na ni shekhe, akiwa anaonekana anatoa aya, akiwa anaonekana anazungumza hadithi, akiwa anaonekana anazungumza kauli za wana wa vyuoni, baadhi ya kauli za wana wa vyuoni, lakini anasimama anakuja na msimamo wake, Anakuambia hakuna adhabu za kaburini. Wapo watu wa namna hiyo. Usihadaike na usomaji wa Qur'ani wa mtu. Wapo makafiri ambao pia kadhalika wasiokuwa Waislamu, ana uwezo wa kuisoma vizuri kabisa Qur'ani. Ukihadaika na hilo ndugu yangu, hakika utakuwa ni mwenye kupotoka upotevu uliokuwa mbaya kabisa. Lakini wapo watu anakuja na anazungumza wazi wazi, anasema hakuna ikhtilafu pia katika dini, na kila anayekuja akiwa ana khalifu rai yake anaonekana mtu huyo ni mpotofu. Hii ndugu zangu ni hatari kubwa katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, atakapokujieni mtu na habari ambazo habari hizo haziko sawa, imma habari za upotofu, habari hazina uthibitisho wowote, basi habari hizo zipuzeni, zichunguzeni, mweze kupata uhakika wake. Na katika Uislamu masala ya ikhtilafu, ndugu zangu, wana wazuoni wamekhtalifiana, wana wavyuoni wamekhtalifiana katika masala mbalimbali. Imamu Dhahabi anasema lau anna kullama akhtaa alalim taraknahu lam yabqa ahadun, laiti tungeacha na tungewaacha wanazuoni wote kwa sababu ya kosa la mwana wa chuoni mmoja aliyelifanya, basi tusingebakia na mwana wa chuoni hata mmoja. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwanza unatakiwa utambue makosa yapo na kila mtu anakosea na kila mwanadamu ana mapungufu, haijalishi ni nani. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwenyewe pia alikosea. Naam, na huo ndio ubinadamu na ndio sifa ya kibinadamu. Sasa usije ukasema mwana wa chuoni au mtu yoyote yule ambaye amesoma basi mtu huyo ni mtakasifu, hajatakasika. Lakini Imamu Dhahabi ameelezea ya kwamba wana wazuoni walikhtalifiana, naam, walitofautiana katika baadhi ya masala, lakini hawakutukanana na wala wana wavyuoni hawakuondoshana katika Uislamu. Na ikhtilafu ndugu zangu, na makosa na ikhtilafu zilikuwepo ulimwenguni tangia zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na masahaba wa Bwana Mtume walikhtalifiana pia. Naam, masahaba walikhtalifiana wenyewe, kisha baada ya kukhtalifiana wakarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha Bwana Mtume akawa ni mwenye kuwasawazisha, kila mmoja amepatia katika lile ambalo alilolifanya katika masala ya ikhtilafu. Sote tunashuhudia katika vita vya Ahzab, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipowatuma masahaba, aliwaambia masahaba, mnatoka hapa na mnaelekea huko, asiswali mmoja wenu yoyote mpaka mtakapofika katika kabila la Bani Quraidha. Angalia, masahaba wakaondoka na wakaelekea huko. Walipofika njiani, alasri imefika, baadhi yao faadraka ba'dhuhum alasr fi tariq, baadhi yao wakaswali, wakaona alasri imefika na tuko njiani sisi sasa hivi tunaswali, wakaswali. Faqala ba'dhuhum, baadhi yao wakasema la nusalli hatta naatiha, hatutoswali mpaka tufike kwa Bani Quraidha kama Mtume alivyosema. Sasa wale ambao wameswali wakawaambia wale wenzao ya kuwa lam yuridi nabii sallallahu alayhi wasallam minna dhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukusudia hivyo. Mtume hakukusudia tuache swala ipite wakati wake, hakukusudia tuiache swala kwamba muda unapofika basi tusiswali twende tukaswali huko. Mtume Alikusudia tuharakishe na safari na tuwahi tufike kule. Japo hilo likawa ni mzozo. Baadaye kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume akawaambia wote wamepatia, walioswali njiani wamepatia, na wale walioenda kuswali kule pia kadhalika wamepatia. Hizi ni ikhtilafu na zipo nyingi ambazo zilitokea zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba dhidi ya masala kama hayo. Leo hii baadhi ya watu wakisikia rai tofauti kidogo huanza kusema shekhe huyu si chochote si lolote. Hii sio adabu katika Uislamu, ndugu zangu, hii sio adabu katika Uislamu. Hayo ni masala ambayo kila mmoja inapaswa atambue ya kuwa ikhtilafu zipo. Anasimama mtu na anawaaminisha watu ya kuwa hakuna ikhtilafu za wana wa vyuoni na wana wa vyuoni hawakukhtalifiana katika majambo fulani. Anasimama mtu anasema mfano, haiwezekani na haipo kuweza kuisoma Qur'ani kuwasomea marehemu au maiti, na anasimama na msimamo huo, na mwingine anakuja anasema inafaa, na asiyesoma na asiyefanya mtu huyo yupo na mapungufu. Lakini kumbe haya ni masala ambayo yapo. Wanawazuoni walijitahidi na wanawazuoni waliweza kuwa ni wenye kukhtalifiana, na kukhtalifiana kwao ilikuwa ni jitihada kubwa kabisa, ambayo jitihada hiyo ni yenye kuwa na mashiko kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamwomba Allah jalla fi'ula asijalie mioyo yetu ikawa ni mioyo yenye mihemko. Wakati anaposikia jambo basi analichukua jambo hilo bila kulifanyia upekuzi na uchunguzi. Allahumma arna alhaqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Allahumma arna alhaqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba.
Hii ni Mtoro TV.